Bwana hatari. Huyu ndio maana mtu kafa amekufa 4G au?
Ah, njoo
Hiyo kuelekea tarehe 18 au vipi?
Hii ni kuelekea tarehe 15, tarehe 18 ni salamu hizi. Hizi ni salamu.
Hii nini ambayo umeifanya hapa?
Hii nimeweka ringi kwamba wewe hutaki kuvuka hapa. Eh, wewe hutaki kuvuka hapa tunakaa.
Mimi nakula 4G au?
Ah, tunataka kuweka ngili tu hapo.
Ngili.
Eh, atuendelee, tuendelee.
Hii hapa umebeba nini kwanza mwanangu?
Ah, hizi ni mambo fulani fulani kwa ajili ya kuzuia ujanja ujanja na uchawi mwingine. Yes.
Kwa naamini mpira una uchawi.
Hapana, ila kuna vijana kidogo tunawajua ni wajanja wajanja, kwa hiyo lazima na sisi tujizatiti. So Simba tumekamilika kwenye kila idara, tuko vizuri kwenye kila idara, kuanzia kamati za ufundi na kuanzia uwanja, na uwanjani pia.
Okay, kuelekea Oktoba 18 ndio siku ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana.
Ndio.
Hiki utakuja nacho uwaga mnavisahau.
Haiwezekaniki. Nakuja niko complete, sitaacha kitu. Sitaacha kitu. Lakini labda nikuangalizie tu matokeo ya Oktoba 18. Tatu.
Anakufa tatu. Yanga.
Tatu. Tatu tutamwachia moja.
Tatu?
Tutamwachia moja. Itakuwa 3-1.
Kwa hiyo wale wafungaji hamna au wewe umepiga tu hesabu yako.
Goli la pili litakuwa la Kagere.
Goli la pili Kagere.
Magoli mengine tukutane uwanjani.
Goli la pili Kagere.
La Kagere.
Magoli mengine?
Tukutane uwanjani. Utayaona uwanjani ukija.
Mimi nitakutafuta mwanangu.
Nitafute kaka.
Nitakutafuta.
Nitafute kaka.
Okay, niko pembeni na mshikaji amepiga buti la jeje. Hii buti hatari mwanangu. Oya, hii huyu nani amedesign hii?
Hii bwana ni urithi wa kutoka kwa babu yangu bwana. Alikuwa ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Ndio.
Kwa wewe leo umeweza kulikumbuka kwa leo tu au la muda?
Hili kwa kweli nimeenda kulikumbuka kule kule kwa ajili tumeona hao utopolo wameanza wanatusumbua sana. Kwa mfano game ya leo tulikuwa tunafanya kama mazoezi kujiandaa kwa ajili ya game ya tarehe 18.
Kwa alikuwa mazoezi.
Ndio, tulikuwa tunafanya kama mazoezi kwa sababu tulikuwa tuna deni ya goli 3 ambazo walishinda jana. Kwa hiyo tunasikitika tumepata ushindi mwembamba goli 1. Kwa hiyo sisi katika zile 4, 3 tumewalipa za jana, leo tumeshinda goli 1 bila.
Yaani zile tatu umewalipa za jana, afu ile moja ndio umelichukua. Kuelekea Oktoba 18 inakuwaje?
Kiukweli siwezi nikapingana na mkuu wangu wa kitengo. Tutashinda goli 3-1.
Goli tatu.
Kwa moja.
Wewe ogopi mziki wa nani wa Mukoko, Tonombe.
Kwa kweli labda ukoko.
Tuisila Kisinda labda?
Labda ukoko.
Ukoko. So Mukoko.
Ukoko. Ubwabwa tunakula wenyewe, ugali tunakula wenyewe. Wao watambulia huo ukoko.
Sapong.
Sapong katika forward ambayo hainiumizi kichwa basi ni pamoja na Sapong. Kuna beki mmoja wanamuita Onyango Babu.
Lakini wana Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Yule Mwamnyeto bila ame sio Mwamnyeto. Angalia Mwamnyeto wa Coastal Union na Mwamnyeto wa Young Africa. Ni tofauti kabisa.
Lakini mpaka sasa hivi wameruhusu goli moja.
Ni kweli wameruhusu goli moja kutokana na timu walizokutana nazo kiukweli zina udhaifu, hawana wafungaji na ndio maana wamekutana udhaifu kwa udhaifu. Yeye nadhani amecheza michezo mitano mpaka dakika hii ana goli 6 nadhani.
Kwa salamu gani ambao unawapa kuelekea Oktoba 18?
Mimi nawasihi mashabiki wote wa Simba Sports Club, naomba mjazane pale uwanja wa Mkapa tuweze kumwadabisha huyu Utopolo kwa idadi ya goli 3-0.
Wewe utatokea uwanjani?
Nitakuwepo kama kawaida na mganga wangu.
Na mganga wako utakuja naye?
Kama kawaida.
Utatafuta?
Yaani kama kawaida kutoka Mafinga tunafunga safari, kila safari sisi tupo.
Okay, shukrani.